Leo Level City imeanza rasmi. Abiria tangu asubuhi wanataabika hapa kama unavyoona.
Wewe hili swala unalichukuliaje?
Hatuna budi kufanya hivyo kwa sababu sio makusudi ya serikali yetu, ni kwa ajili ya maradhi yaliyoingia.
Okay, vipi wewe unajiathiri vipi, yani unajikinga vipi wewe pamoja na abiria wako na konda wako na kutokana na safari zako za kutoka hapa kuelekea huko ambako unaelekea?
Mimi ninajikinga kwanza, abiria kuna maji yako kama pale, unaona kuna maji yako pale, wananawa sabuni na mimi nanawa sabuni. Sema sasa hivi kwa sababu abiria leo ni washi wengi wanapata shida, tumeshindwa hata kushuka kunawa mikono.
Vitu kama sanitizer kwenye gari yako unavyo?
Bwana, sina rafiki.
Kwa nini?
Si unajua tena ndugu yangu mambo yetu haya.
Tishu?
Tishu ipo.
Vipi wewe una wito gani kwa serikali?
Wito wangu serikali bana, hebu iangalie bana hili swala, kwa sababu hili swala sisi tunaumia sisi watenda kazi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kama unavyoona kwenye gari hili watu wako level city kabisa kama ambavyo imepangwa na serikali, watu hawajasimama wala nini. Oh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Abduli.
Okay, unaelekea wapi?
Keko.
Unaichukuliaje hili swala la leo watu wako level city, watu hawajasimama wala nini?
Ah, mimi naona fresh tu.
Eh?
Na fresh.
Yaani wewe unasemaje wewe?
Fresh.
Au sio? Ah, poa. Mzee.
Safi, mimi naitwa Goodluck, naitwa Goodluck Hosa.
Unaitwa nani? Okay.
Mimi si mbaya sana, lakini hiki kitendo cha hawa vijana wa hapa wanaingia wanajaza basi zima, halafu inakuwaje? Wanakwambia unanunua siti shilingi 500. Hebu fikiria, mzigo umebeba 500, hapa bado nalipa 500, bado kondakta akija nitampa 700. We huoni tunaumizwa sana?
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kama unavyoona shida ya usafiri ambavyo imekuwa ni shida sana siku ya leo, watu kama hivi ambavyo wanapigania mausafiri kuelekea huko ambako kuelekea yako. Tukiripoti kutoka hapa katika kituo cha daladala hichi cha Mbagala Rangi Tatu kuelekea maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Watu ndo kama hali ndo kama hivi ambavyo watu wanahangaika kwa ajili ya usafiri. Ile sultani kata hapo mzee baba. Okay, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ni kama unavyoona abiria ambavyo wanagombania gari wakielekea maeneo tofauti tofauti ya sehemu ya jiji la Dar es Salaam. Tupo katika kituo cha Mbagala Rangi Tatu na watu wakishushwa katika gari ambapo ikiwa imeshajaa level city kabisa.
Kwanza mimi nazungumza Level City, Mungu ametujalia kwanza, Magufuli ameangalia usalama wetu. Nimshukuru kwa hilo. Maana ingekuwa tungejazana ugonjwa unazidi kuendelea. Ila kwa swala hili namshukuru sana, lizidi kuendelea na lizidi kuendelea milele.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Naitwa Mwishe Ali Chambuso, mwenyekiti msaidizi wa Terminal Mbagala. Tumejipanga kuhusu swala la corona. Ugonjwa huu ni hatari sana kwa upande wa kwetu hapa stendi kwa sababu ya mkusanyiko wa watu, na tumejipanga kwa kuweka maji kila sehemu ya kunawa, wananawa kila sehemu, kona zote, kuanzia kwenye vibanda vya chakula mpaka barabarani katikati wanapoingia na kutoka, kote tumeweka maji ili kudhibiti huu ugonjwa wa corona.
Wewe una nini cha kuwaambia wasafiri wote ambao wanaingia na kutoka katika kituo chetu?
Ninachowaambia mimi, wanatakiwa kunawa kabla ya kupanda mabasi. Unapofika unapokuta ndoo, kunawa mara kwa mara ili kuepusha huu ugonjwa wa corona.
Kuna watu tumeona wakiuza siti kwenye magari hapa. Sijui wanakuwa wanatoka wapi. Yaani yupo kwenye gari amekaa, abiria wanapokuwa wanataka kuingia wanauza siti hapo then wanakaa ndo abiria wanaondoka. Hili wewe kama mwenyekiti unalizungumziaje?
Ili nalizungumzia kwamba hawa wanatokea upande wa Zakhem na Kizuiani, kwa sababu mpaka gari zinapotokea huko zikiingia ndani zimejaa.
Unachukua hatua gani?
Hizi inabidi niwafuatilie na nijue, niwafuatilie kwenye vyombo vya sheria, niwakabidhi kwa jinsi hicho wanachokifanya kitendo chao.